Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Yeah, leo tunaendelea na series yetu ya worship songs, very common songs ambazo tunazifanya. And leo tuko funguo A. Okay, tunaenda kuangalia this song, Heri ni kuabudu kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako. I know we know that song. So with the sequencer, so we have, okay. Yeah, let me share those chords. So the major scale of A, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. So we have this melody going to the 4, okay? Then 3, 6, then 2 going to the 5. Nitakuwa na share na wewe voicings mbalimbali. So heri ni kuabudu. So your one chord, heri major 7, then melody ni kuabudu going to the 4, ambao unaweza kuwa unafanya major 7, going back to 3. So hizo ni melody tu, sawa, kwenda 6, ambao 6 unaweza unafanya minor 9, sawa. So na unaweza kuwa unafanya kwenye octave hii au hapa. So ni kuabudu, sawa, kwenda 6 nimefanya, sawa sawa, kwa uzuri kwenda 2. Sasa 2 yangu nafanya hii, sawa, nafanya ambayo hii ni kama F sharp minor kwenda C, G sharp minor. So heri ni kuabudu uzuri, sawa. So nimefanya kui approach 2. Okay, so kuanzia juu, sawa, kwenda 5, ambako sasa nikishafanya nafanya, so nafanya kwenda 2, sawa sawa, nafanya sawa, nikishaenda hapa naenda 1 5, sawa, alafu melody ambayo ni 6 4 over 6, alafu kwenda 7, alafu narudi na hii 1 ambayo ni sus, okay, kurudi 1. Okay, so tuna heri ni kuabudu kwa uzuri, kwa uzuri wako, then 6 7, then ile sus kurudi 1, okay. Then unaweza ukafunga na hii 5, okay, sawa, alafu kaanza tena. Sasa hizi zingine ni melody tu, kwamba heri, then kwenda 3 this time around, nafanya hiyo idea ambako nakuwa na D minor kwenda D sharp minor au E flat kwenda E over C sharp sasa. So nafanya A kwenda E, alafu nafanya hiyo minor 9 ya F sharp. So nikiwa kwenye octave hii, sasa nimefanya 6 7 alafu 1 ile sus yenye diminish, alafu au naweza nikafunga 5 heri niko budu kwa uzu. Sasa hapa nimefanya niko budu alafu nikaenda 7 7 kwenda 3 7 3, alafu nikarudia hiyo E kwenda F sharp minor. So heri ni kuabudu then 7 sa sa, au so unaweza ukafanya ukaruka au ukafanya chromatic approach nami 5 lele ile C sharp over E. Sasa hapa sasa F sharp imeenda ambayo ni dominant seventh kwenda 2 6 7 sawa sawa, kurudi 3. So nikiwa 4 kurudi 3 kwenda 2 kwenda 5. Sawa. So heri nikuabudu kwa uzuri, kwa uzuri tu. Hiyo. Sawa. Kwa uzuri wako. Sasa hii ni ile sasa yenye diminish. Sawa. So ideas ziko nyingi so far, but the very common ones ndio hizo ninazokupa hapa. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri. Hiyo nimefanya turn around ya 4 3 2 5 kuanza wimbo. Sawa, so 4 ushai kuisikia hiyo, eh? So 4 3 2 kwenda 5 kwanza 7 sasa na milele. Okay, sawa. So I think kuna vitu unajifunza through this series ya worship songs, very common ones ambazo tunaziimba, and you can go maneuver around, jifunza kwenye key tofauti tofauti, the same movements ambazo nakufundisha hapo unaweza ukazipeleka kwenye funguo zingine pia. So until next time guys, do not forget to subscribe, usiache kusubscribe na tuonane kwenye kipindi kinachokuja. Amen.